Vipi wewe mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV? E bwana, nakukaribisha tena kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu ambaye utakuwa unajipatia good news mbalimbali za macelebrity na vitu ambavyo vinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Kupitia hapa Africa TV utajipatia taarifa nyingi sana, bila kusahau pambano ambalo linasubiriwa kwa muda mrefu, yani hapa nikizungumzia Simba versus Yanga, mpambano wa kwanza kabisa wa klabu hizi kubwa kabisa zinazokutana katika dabi hii ya Kariakoo. Bwana, kitu ambacho leo hii mwanafamilia wetu wa Africa TV nimeamua kukuandalia ama nimeamua kukuletea ni story ambazo ama ni habari ambazo zimekuwa trending sana kwa muda mrefu na hivi sasa imekuwa kama hitimisho fulani hivi ama imekuwa majibu ya uhakika kabisa. Hii ni taarifa ambayo kiukweli ndo mara ya kwanza kabisa exclusive na kupatia kutokea hapa Africa TV ikimuhusu msanii mkubwa kabisa kwa hivi sasa Afrika na Tanzania kwa ujumla. Tunamzungumzia sio mwingine Mnyakyusa hapa kwako na msogeza Rayvanny aka Vanny Boy aka Next Level Music aka Baba Faima aka Baba Paula, yule ambaye amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuonekana akiwa anazozana na mabibi mama wake, yani hapa nikimzungumzia Fayvanny. E bwana, kitu ambacho leo hii nimeamua kukuletea ni story ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii zikimuhusu Rayvanny. E bwana, tunajua Rayvanny ukubwa wake wa sasa hivi wa kimziki, ni amekuwa msanii mkubwa sana chini ya record label ya WCB aka Wasafi. Amekuwa msanii namba moja na amekuwa msanii mkubwa sana. Story ambazo kiukweli zimeendelea kutrend na zimeendelea kuwa gumzo sana. Hii ni ile habari ambayo inahusishwa kwamba Rayvanny amerudiana rasmi na Fayvanny ili kuendelea kumlea mtoto wao Jaydan. Bwana, naweza nikakuletea fakti ambazo zinaweza kukupa mwanga au zinaweza kukufungulia kile ambacho nakuambia ukaniamini. Hii ni kutokana na kwamba tuliona kuna siku kadhaa hapa nyuma tuliona Rayvanny alitumia ukurasa wake wa Instagram kumposti mtoto wake pendwa bila kumsahau kwa majina anakwenda kwa Jaydan. Bwana Jaydan tuliona alipostiwa na Rayvanny akionekana akiwa katika masomo yake, akiwa katika harakati za kumshika sana elimu, simwache aende zake. Alikuwa anafundishwa na tukaona pia mama yake mzazi, yani namzungumzia mama Jaidani, hapa namzungumzia Fayvanny, naye pia alitumia ukurasa wake wa Instagram kumposti mtoto wake Jaidani na kumwombea kila laheri katika safari hii ya masomo yake. Bwana, kitu ambacho kimezua msisimko mkubwa sana ni kuona ile share ambayo baba yake, na namzungumzia baba yake Jaidani, hapa namzungumzia Rayvanny, kuonekana kuposti picha ikimuonyesha Fayvanny akiwa pamoja na mtoto wake, yani hapa nikimzungumzia Jaidani, wakiwa katika shule moja hivi na kuandika maneno fulani hivi ambayo yalikuwa kiukweli yanapendeza kama familia moja ambayo kila mmoja alitamani siku moja wakae meza moja, washirikiane katika kula, washirikiane katika mawazo mbalimbali. Kitu ambacho watu wengi sana wanajiuliza hali inakuwa vipi kwa Paula Kajala. Yani hapa nikimzungumzia mlimbwende huyu mtoto wa Kajala Masanja. Wengi tunajua kwa hivi sasa Paula Kajala ndio mwanamke wa mwisho kabisa kumuona akiwa ameonyesha mahusiano ama ameonyesha kile ambacho Rayvanny anakionyesha kwenye mitandao ya Instagram, na watu wote wanajua kwamba Rayvanny na Paula Kajala ni watu ambao walikuwa kwenye mapenzi, ni watu ambao kwa hivi sasa hata inavyosemekana ni watu ambao kwa hivi sasa wameachana kwa namna moja ama nyingine. Hii ni kutokana na kwamba tumeona Fayvanny ndo alikuwa mwanamke wa kwanza kabisa kuwa na Rayvanny na kuwa official kabisa mwanamke ambaye tunamjua na ni mwanamke ambaye ni mpambanaji. Tunajua uwezo wake mkubwa, tunajua jitihada zake kubwa katika mambo ya fashion, na tukaona mambo mengi sana yametokea. Sababu ya pili naweza nikakwambia iliyosababisha ama inaonyesha kabisa Rayvanny Na Fayvanny, hawa watu bwana wamerudiana tena. Hii ni baada ya kipindi kile ambacho Rayvanny alikuwa anaenda kwenye kuperform katika tuzo kubwa kabisa, tuzo zilizokuwa zinafanyika kule katika nchi ya Marekani. Tuzo zile Rayvanny alihusishwa kwenda kuperform kama Mtanzania wa kwanza na Mwafrika wa kwanza kwenda kuperform, na akaonekana pia kabla ya kwenda kwenye hizo show bwana, tuliona Rayvanny alitumia Insta story yake kuamua kumposti baby mama wake, yani hapa nikimzungumzia Fayvanny, na kuamua kuonyesha kile ambacho alikuwa anacho, feelings ambazo alikuwa amezimisi kwa muda mrefu. Hii ni baada ya kutekwa na Paula Kajala, tunaweza tukasema hivyo kwa namna moja ama nyingine. Na tuliona ile posti aliiposti kwa sekunde chache sana, sekunde kama 55 hivi, na akaamua kufuta. Lakini at the end of the day bwana, mitandao ni kitu ambacho kiukweli kinahifadhi data. Hata wewe unafanya nini, data zako zinakuwa zinahifadhiwa. At the end of the day tutajua ukweli, na tukaona kile ambacho Rayvanny alichokiposti kwenye ukurasa wake wa Insta story wa Instagram na kuonyesha kinamna gani ama kwa jinsi gani anamkubali Fayvanny. Hata kuna interview moja hivi ilishafanyikaga, interview ya Diva the Boss, yule ambaye yupo katika kipindi cha Mashamsham, katika kipindi cha Malavidavi ya usiku yale, Malavidavi ya usiku, katika kile kipindi cha Wasafi, tuliona kuna siku moja alimfanyia interview Fayvanny, na Fayvanny mwenyewe alifunguka na kusema kwamba Rayvanny hakuwahi hata siku moja kumwacha. Huko tunajua tu ameenda amepumbazwa kwa namna moja ama nyingine, ameenda kudanganywa danganywa, lakini yeye ndio mwanamke ambaye sahihi kabisa, ndio mwanamke ambaye walifanikiwa kupata naye mtoto, na tunaona bondi hii imeunganisha pakubwa sana. Ni ngumu sana watu hawa kuachana kwa namna moja ama nyingine, na ni ngumu sana watu hawa kuwatenganisha kutokana na kwamba wana mtoto mdogo ambaye mtoto huyu alihitaji makuzi ama malezi katika watu wote wawili. Yani hapa nikimzungumzia mama yake Jaidani, hapa nikimzungumzia Faima pamoja na Rayvanny mwenyewe, wanahitaji sana kumlea mtoto wao huyu. Kitu kingine ambacho hii leo kimezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Rayvanny, ni tukio la tatu hivi, kuonekana kumpeleka Fayvanny kwenye jumba lake la kifahari, jumba lake kubwa ambalo linathaminika, ambalo lina takribani mabilioni ya mapesa, takribani hela ndefu sana, na kuonekana akimfanyia ukarimu wa hali ya juu, kumuonyesha anamkubali sana Faima, kuonyesha anamzimia kinoma noma, kuonyesha anamuelewa kinoma noma. Ni kutokana na kwamba kuamua kumkaribisha tena kwake, kuamua kuonyesha upendo wa dhati kwa kile ambacho anakionyesha. Ni kutokana na kwamba mwanamke ambaye amevumilia vitu vingi sana, vile ambavyo Rayvanny alikuwa anamfanyia dharau za nje nje, lakini at the end of the day anamkubali kinoma noma. Why asimpeleke kwake? Why asimpeleke kwao Mbeya Unyakyusani? Kwa nini Rayvanny asifanye hivyo? Bwana, ni big story na ni story kubwa sana, ni story ambayo watu wengi sana wanajiuliza nini kinaendelea kati ya watu hawa wawili. Tumeona watu wamepelekana nyumbani, nini kinaendelea? Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu na niko subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutoka hapa Africa TV. Utakuwa umetisha kinoma noma. Big up yourself. Thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza. Uwe na siku njema.